Usafi kwa hata maparachuti humu hamna, wameyatoa. Kwa hiyo ukikutana na kipeperushi kama hichi, soma, ndio kitakuelekeza emergency door iko wapi, nini maparachuti yanakopatikana, kila kitu. Sawa eh? Na ukiitoa naomba urudishe ulipoiacha, na ukikuta kitu chochote usitoke nacho, kwa sababu kamera zinakuona humu ndani. Kutoka nje kama mnavyoona hizi vioo hazifunguki eh? Kwa hiyo tunakuwa tunatumia air conditions. Kama air conditions imekuwa kali sana, chukua sweta lako, chukua mtandio, chukua masai shuka, jifunike. Kwa sababu huwezi kulimit air condition izimwe. Kikizimwa air condition mtakosa hewa, kwa sababu hamwezi vuta hewa kutoka nje.
Sasa madam, mbona kamlango ni kadogo, wale wenzetu ambao ni wanene?
Kuna watu hapo
Sasa
Yaani ndege ile tu yenyewe inavyokuwa iko on, si inakuwa ina kelele. Kwa sometimes mwingine zile kelele labda anakuwa zinamuumiza.
Yani mi naipata labda ipo, lakini je, inakuwa the same na mtu ambaye yuko nje au labda?
Hapana, iliyoko ndani ni ndogo. Yes, tofauti na nje. Nje ni kubwa sana, ndani inakuwa ni ndogo sana. Yes.
So, je, sasa inapotokea kama unavyojuaga kwenye gari kuna ile hali ya hewa, mtu yuko kwenye gari harufu nini mpaka anajisikia kutapika sasa.
Huku hamuna harufu, mafuta yakiwa yanachoma hutayasikia kwa sababu vioo vimefunga vyote. Humu ndani ni AC tu mnakuwa mnatumia.
Yani
Kama AC ni kali sana, utachukua kitu utajifunika, kama masai shuka, kama ni kuvaa sweta ni nini hivyo utajifunika.
Na vipi kwa wale ambao wanapandaga ndege wanakuwa na matatizo, labda mtu kama anapanda gari anajisikia kichefuchefu, anatapika nini?
ndio kama hivyo yani.
Kunakuwa na vitu maalum kwa ajili ya kutapikia.
Okay.
Yes. Ila kwa ndege ndogo kama hizi unakuwa tuna vitu vya kutapikia hivyo, ila kwa ndege kubwa kama zile vitu vya kutapikia vipo, washroom zipo hivyo.